Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Sisi tunaonesha Yanga kwamba sisi hizi ndio shughuli zetu, wao wanaiga hapo hawaziwezi.
Wanasema msimu ukiwa unaanza kama hivi, Simba mnakuwa na mbwembwe sana, ila mwishoni mnaanza kufarijiana.
Shida sio mbwembwe blaza, usajili. Ushaelewa eh?
Sasa usajili huu mliofanya huu wanauponda sana huko mtaani.
Sikia nikwambia kitu blaza. Yanga key player ameondoka wanne. Kaondoka Mayele, kaondoka Fei, kaondoka Bangala, Juma Shabani asemekana hayupo. Ushaelewa? Hao ni key player bro. Mayele goli ngapi kapiga? Goli 17. Fei goli ngapi? Goli 6. 17 jumlisha 6 goli ngapi? 23. Goli 23 zifanyaje? Zimeondoka hizo. Kuna nini tena?
Wanasema wameweka konkoni sasa hivi, wamesajili mwingine. Striker wa mabao.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ukiona Afrika Magharibi mchezaji ana miaka 23 ana umbile kama la konkoni, kaja Tanzania hamna kitu. Mchezaji mwenye umbile kama lile, umri kama yule, anataka kucheza Europe. Aende Ulaya, aje huku kuna nini?
Hamna kitu. Ligi namba 5 kwa ubora Afrika, lakini sisi
hata kama huku tunalipa za madafu. Wamemshinda striker wa Kameruni, hata milioni una bilioni 2, striker milioni 400 anakushinda.
Wewe kumbe kuna mtu ameshinda usajili.
Striker wamemtaka Msuva milioni 700 amemshindwa.
Wewe.
Wana hela.
Unanipa za ndani hizo mimi sifahamu.
Sisi ndo Simba brother. Mimi nimewatangazia watu wote. Simba mwaka huu asipochukua ubingwa naja kushabikia mpira wa Tanzania. Nashabikia Ulaya. Ulaya mimi ni Arsenal. Tanzania ni Simba.
Sasa kule majanga huku na
Kule sio majanga.
Simu uliokwisha
Kule target zetu kwa kucheza Ulaya Champions League tumefuzu. Mwaka huu target zetu kuchukua kombe, maana tumechukua mchezaji paundi milioni 105 Declan Rice.
Na tambo wenyewe. Bakia hapa hapa Tanzania watu wanasema bana usajili mliofanya ni wa kawaida au tishi. Kama sema Miquissone amempeleka Lala ameshindwa.
Yanga mchezaji gani ambaye kachukua kombe la Afrika Tanzania nani? Tanzania hii Afrika hii. Sisi tuna Fabrice Ngoma kachukua kombe la Afrika. Wao wana nani? Wao kwani unamjua? Nani sijui mwingine nani? Sukudu. Sukudu misimu mitatu na goli 2.
Wewe.
Oya bro. Combination ya Miquissone, Onana au Bini Kramo Kwame. Chama huja na benchi msimu huu.
Choka Chama.
Baleke kwanza striker wa kwawa kuna Baleke, Chilunda, Moses Phiri, John Bocco. Kuna nini tena bro?
Bwana hatari kubwa.
Huko nyuma kuna beki la hatari, ile beki Masai anasemaje? Simba tunacheza bila kipa. Huyo nani huyo? Chefondo Malone. Hatari, tunacheza bila kipa Simba.
Kwa hiyo ndio maana Brazil ameamua kujivunja kabisa.
Brazil kipa gani bwana wewe? Tunacheza bila kipa.
Bwana Brazil unampona tena yule jamaa.
Pale Inonga, pale Chefondo. Utapitia wapi? Tunacheza bila kipa.
Brazil hauna shida naye tena hata akiondoka.
Bro, mimi najua mpira brother. Mimi najua mpira. Simba mwaka huu tusipochukua ubingwa tarehe leo tarehe 6 mwezi wa 8 naja kushabikia Simba tena.
Sasa tutaaminije bro? Watu wanakuja wewe bana, tuaminije ameacha?
Mimi nafahamika, mimi nafanya biashara zangu Kariakoo na hivi nauza jezi Simba nafanya biashara Kariakoo tunajua. Mimi nilishawaambia Simba asipochukua ubingwa msimu huu hapo naja kushabikia Simba. Wewe una Miquissone peke yake anafunga goli 15. Chama anafunga 10. Baleke msabita pia 12 anapiga leo mwaka huu anapiga 25. Onana anapiga goli 30. Hizo goli ngapi hizo kama unahesabu? Huyo Kramo anapiga 10. Saido anapiga 20.
Kwa hiyo Simba inamaliza msimu na magoli zaidi ya 100.
Baleke Mayele kaambia usikimbie. Tuanze wote msimu huu. Hii ligi hatari, Mayele mwenyewe kakimbia, Mayele kacheza miaka yote haja kuchukua, haja kuwa mfungaji bora Tanzania.
Kwa hiyo unatishia amani msimu unaokuja magoli 100.
Mimi sitishia amani, mimi nawaambia angalia leo full house.
Sasa ukitoka hapa Tanga, Singida na kusubiri wanaonyango kitasa kule.
Yaani rafiki yangu kweli Singida ni mwizi mimi kichwa. Singida atanieleza zile pointi 6 Simba, zile pointi 6 alimpa vipi Yanga?
Atakueleza?
Atanieleza Singida vizuri. Singida unajua na uchungu naye sana.
Na hasira naye.
Yaani mimi nikicheza na Singida na kama nacheza na Yanga.
Singida?
Nikicheza na Singida na kama nacheza na Yanga.
Sasa kwa nini unacheza na Singida na kucheza na Yanga?
Wale si ndugu. Yaani Singida, yaani mimi nakwambiaje Singida anakuja kula 10 blaza. Huyo ngoma ni hatari. Ngoma Azam.
Azam yule.
Azam kidogo. Kidogo Azam itachuana ila haniwezi.
Wanasemaga ni ndugu yenu.
Ila sio nani Azam. Azam sisi ndugu yetu ila Tuna mahusiano naye mazuri.
Kwa hiyo hata akiwafunga nyewe hamnaga shida naye.
Hatunaga shida kidogo tofauti na Yanga brother. Azam ana heshima na sisi.
Nyie mnataka Yanga.
Sisi sijui kama tutakutana naye kwanza.
Mbona umeongea? Kwa nini umesema hivyo?
Azam, Yanga kwanza mnatoboa. Brother, ungeona mazoezi anafanya Fei na Bangala. Ay ya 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 balaa. Fei anauma meno, Fei kapania.
Wewe.
We Fei we. Mimi siongei mengi wewe kwa
Fei amepania hiyo mechi.
Fei na Bangala. Mazoezini huko hujaona mazoezi yao?
Naona.
Mimi Yanga niko namtaka kweli kwenye ngao ya jamii, lakini sikutani naye.
Ameshatoka.
Kwa Azam. Wewe una nani? Nani usajili wao nani? Hebu nitaje wachezaji Yanga wasajili.
Kuna kina Konkoni wameleta kina Skudu.
Skudu. Nasikia misimu mitatu ana goli mbili.
Misimu
Mitatu ana goli mbili.
Bwana.
Bro, hii ndo basi tena.
Sasa kaka unasema eti ngoma nyewe mnamchukua majajioni.
Brother, nikwambie kitu. Wakati tunamchukua Saido, walisema tumechukua wazee tunawanyoa vipara. Dakika mwisho unaona alichokifanya? Mfungaji bora ligi kuu. Ushaelewa? Mpira bro, mpira ukiujua umeujua mpira kama baskeli. Wanasema Miquissone kwa kitambi. Miquissone nikamwambieje? Subiria muda ufike. Mimi unaona bro, mimi nimecheza mpira. Yaani mpira ukiujua umeujua.
Yaani haina haja kusubiri.
Mpira ukijua umejua mpira. Umeona Miquissone? Umeona huyu nani huyu? Fabrice Ngoma. Wale watu wana experience.
Wanajua sasa.
Wanajua tumewachukua vijana pale kina Peter Banda, kina Papi Sako, lakini bado hajatupa kile tunachokitaka. Ndio tumechukua wakongwe wale. Ushaona? Simba msimu huu, kila mwana Simba kaja Tanzania hamna kitu. Mchezaji mwenye umbile kama lile, umri kama yule, anataka kucheza Europe. Aende Ulaya, aje huku kuna nini?
Hamna kitu. Ligi namba 5 kwa ubora Afrika, lakini sisi.
Hata kama huku tunalipa za madafu. Wamemshinda striker wa Kameruni, hata milioni una bilioni 2, striker milioni 400 anakushinda.
Wewe kumbe kuna mtu ameshinda usajili.
Striker wamemtaka Msuva milioni 700 amemshindwa.
Wewe.
Wana hela.
Unanipa za ndani hizo mimi sifahamu.
Sisi ndo Simba brother. Mimi nimewatangazia watu wote. Simba mwaka huu asipochukua ubingwa, naja kushabikia mpira wa Tanzania. Nashabikia Ulaya. Ulaya mimi ni Arsenal. Tanzania ni Simba.
Sasa kule majanga huku na matumaini.
Kule sio majanga.
Simu ulokwisha lakini.
Kule target zetu kwa kucheza Ulaya Champions League tumefuzu. Mwaka huu target zetu kuchukua kombe, maana tumechukua mchezaji paundi milioni 105 Declan Rice.
Na tambo wenyewe. Bakia hapa hapa Tanzania watu wanasema bana usajili mliofanya ni wa kawaida au tishi. Kama sema Miquissone amempeleka Lala ameshindwa.
Brother, ngoja. Yanga mchezaji gani ambaye kachukua kombe la Afrika Tanzania nani? Tanzania hii.